Tunaanza huko Siaya ambapo wakazi katika eneo la Bondo bado wana matumaini kuwa watu wanane waliokwama kwenye mgodi wa dhahabu ulioporomoka watapatikana wakiwa hai. Shughuli za kuwaokoa wanane hao waliokuwa wakifanya kazi kwenye mgodi huo zimekuwa zikiendelea tangu mwendo wa saa 9 jioni siku ya Alhamisi baada ya ajali hiyo kutokea. Raquel Muigai anatueleza zaidi.
Imekuwa ni shughuli ya kuangalia sana dakika zaidi ya saa 24 tangu kutokea kwa mkasa huo, na matumaini ya kuwapata jamaa hao ingali ipo.
We still believe that they are still alive because some few hours ago they were still communicating.
And they're able to say when the tractor stopped. They're even asking why they are stopping. They know they are getting, there's a process of trying to rescue them.
Vifaa hivi vikitumika kuwapa hewa ya oksijeni wanane hao, huku shughuli ya kuwaokoa ikiendelea.
Oxygen is piped through to the wherever they are. So to support the breathing arrangement. So we have a compressor outside here and the pipes are up to where they are.
Shughuli hiyo inakumbwa na changamoto moja kubwa, kando na kuyoyoma kwa saa, nguvu za mashine zinazotumika huenda kwa kiasi fulani zikasababisha maporomoko zaidi.
Kule ndani ya shimo kuna maji, watu wamezibwa, alafu jinsi tunaweza ku access uhai, kuna watu tunasikia wakizungumza, lakini shida unapata the last option ya tingatinga imekuwa the first option.
Because our miners are almost 500 feet under the soil. So it is very delicate, and I plead to all Kenyans to just pray.
Ni tukio la kwanza lenye athari kama hii ambapo watu wanane wamekwama kwenye mgodi ulioporomoka. Visa kama hivi vimekuwa vikiripotiwa, majeruhi wakiwa wachache kuliko sasa. Swala kuu hata hivyo likiwa ni ukosefu wa mipango za huduma za dharura hapa nchini.
It is only the little bit that the county government is doing now, little bit of what the Red Cross is doing. Otherwise, there is no any other arrangement. So what we were doing was basically organizing ourselves, mopping up resources locally. Yeah? Even fueling these excavators, we have to look for how to fuel them. We had to look for, there's no excavator around. We had to like plead with the contractors who are on the roads to give us the excavators.
Kwa sasa kila dakika ni muhimu sana kwa wale walio chini ya mchanga huu na kwa familia zao. Watu wawili walibahatika na kuokolewa hapo jana punde tu baada ya mkasa huo kutokea. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.